Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sitakuwa na muda mwingi wa kujitambulisha, nitakuwa na muda mwingi wa kumtambulisha Yesu wa Galilaya. Sema amina kubwa. Bwana Yesu asifiwe watu wa Kalela. Kwa majina tu kwa ufupi, naitwa Emmanuel Mwandu. Amen. Mwaka juzi nilikuja nikiwa single, sasa hivi nina mke, kwa hiyo usione maono. Sema amina kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini pia wale wanaotumia simu kubwa au wanaoingia mitandaoni, napatikana kwa jina la Emmanuel Mwandu kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram, TikTok. Na tulikuwa na ratiba ya kuingia live siku ya leo, tumepata changamoto kidogo kwenye mitambo ya kwetu. Upo duniani kwa mission maalum, kwa hiyo unasafiri, usije ukajisahau. Hebu sema amina kubwa mpaka mbinguni wasikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja na nyinyi naona mmekuja. Nitangulie kwa kusema Mungu awabariki sana wote ambao wamefanikiwa kuhudhuria kwenye mkutano huu. Lakini pia nimehubiri mikutano mingi sana. Viongozi wengi wa serikali huwa wanafungua mkutano na kuondoka akisema wana majukumu mengi. Ila Kalela peke yake nimeona viongozi wa hapa majukumu yao mengi wanayaacha kwa ajili ya jukumu la Bwana. Hebu wampe makofi kwa ajili ya hicho. Unajua, sijajua mimi kuna changamoto gani kukaa mtu kwenye mkutano hadi uishe. Hawa waombeeni wako vizuri, wana roho ya Mungu ndani. Na hawa pole pole mtawakuta kanisani mmeshaungana nao, maadamu wako kwenye huo mkutano, maana na wao wanatakiwa waende mbinguni, watumike duniani na mbinguni waende. Kwa hiyo hebu wapigeni makofi viongozi wetu wazuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali hapa mimi nimekuletea neno la Mungu, habari njema ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo na kuwekea tu utangulizi, lakini siku ya kesho tutakuwa kazini vizuri. Andika kichwa cha somo hichi hapa, nitakuwekea tu utangulizi kidogo sana. Andika kichwa cha somo, kutimia kwa nabii za siku za mwisho ni ishara ya kuliandaa kanisa kwa unyakuo. Kutimia kwa nabii za siku za mwisho ni ishara ya kuliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Hilo ndiyo somo tutakalo kwenda nalo mpaka siku ile ya Jumapili. Kutimia kwa nabii za siku za mwisho ni ishara ya kuliandaa kanisa kwa unyakuo. Nizungumze jambo hili. Uzuri wa mambo ya Mungu, Mungu ni watu wote ni wa kwake. Niwatie moyo viongozi mlioko madarakani, kwa maana ya serikalini. Changamoto mnazoziona za kiuongozi ndani ya taifa hazipo, na ndio maana hata rais wa Marekani Donald Trump wakati mwanzoni anaingia kwenye majukumu alikuwa anashangiliwa na watu wengi sana, lakini sasa hivi jinsi ya kuongoza kuna changamoto ngumu kwenye kiti. Kuna shida gani? Kuna nyakati ambazo zimeamuriwa, na hasa kipindi tulichonacho sasa hivi ulimwenguni kote, watu walioko kwenye ngazi za kimaamuzi, sio ngazi ya kifamilia, sio ngazi ya ndoa, sio ngazi ya kijiji, sio ngazi ya kanisa, maaskofu, wachungaji, wazee wa kanisa. Hakuna kitu kigumu sasa hivi kama kufanya maamuzi katikati ya watu wengi. Wimbi hili linapita pande zote. Kwa nini kuna changamoto ngumu sana kwenye masuala ya uongozi karibia maeneo yote? Nyakati tulizo nazo zinavyokwenda, kuna mambo yalitabiriwa, ni muhimu yatimie. Na ndo maana kwa sasa hivi kati ya kitu muhimu sana, ukipata nafasi ya kukaa kwenye ngazi ya maamuzi, unahitaji kumshirikisha Mungu kuliko ulivyowahi kumshirikisha. Kwa sababu gani? Hali ya vurugu kila mahali kwenye fikra za watu imeshaingia.
Na inaendeshwa na nini? Kuna nguvu iliyoko nyuma yake. Ni kitu gani basi tulichobaki nacho? Tulipobaki nacho amani yetu, ni lazima turudi kwa Bwana aliye Mungu wa amani zote ulimwenguni kote. Na ndo maana watu mkiambiwa habari za kuomba, mnapaswa kuomba. Nilikuwa nazungumza na wenzangu siku moja, nikamwambia mnaweza mkashangilia sana hali za mivutano zinazotokea mahali, lakini hakuna kitu cha maana duniani kama amani. Na kama kuna kitu tunahitaji kukiombea, hata Watanzania na mlioko hapa siku ya leo mnaonisikiliza na wale ambao mtapokea vipande hivi mahali kokote vikiruka mtandaoni, kati ya kitu tunapaswa kusimama nacho ni kuombea amani ya taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji mmoja aliimba biudi, hatuzijui bunduki, hatujui majambia, mabomu. Hapa tu ikipigwa pancha, ikipiga pancha pikipiki mnakimbia pancha. Ikikohoa AK47 unaweza ukaenda kupitiliza nyumbani kwako, ukaingia kwa jirani, unajua kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama mambo yako shwari, kila mtu ni mjuaji, lakini nataka nikwambie tuache ujuaji, tumweke Yesu mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo wanajaribu kuiangalia. Nilizungumza na watu sana mwaka juzi, kipindi nimemaliza mkutano hapa siku ya mwisho, nakumbuka tulikuwa na mbunge, si ndio? Tulifanya uchangizo la ujenzi pale, namkumbuka diwani na mtendaji, yeye mara nyingi watu naye. Kuna mambo ambayo nilitoka nimeyahubiri, lakini yaliyo mengi yametimia. Nitawakumbusha na mtayakumbuka. Baada ya kutoka hapa nilirudi Mwanza, sehemu za Ilemela, nikaenda nikawaambia mambo ambayo niliyazungumza mapema, lakini haya mambo yanaenda kwa kasi kubwa. Moja ya kitu ambacho watoto wa Mungu nataka nizungumze na ninyi siku ya leo, mambo yote ya dunia hii yatapita. Wanafalsafa wakubwa, wasomi wakubwa wanaweza wakatabiri mambo yasitimie, lakini kila neno lililosemwa ndani ya Biblia lazima litatimia, haliwezi kupotea hata moja. Sasa kuna mambo ambayo nimeyazungumza sana mwaka juzi, nitayagusa na wiki tunaenda tunapitia mambo, lakini moja ya kitu ambacho nataka nizungumze na watu wa Kalela na wengine mahali kokote mlikotoka, tuko nyakati za mwisho kuliko navyodhani. Mshale wa saa unaokimbia kwa habari ya dunia kuifikisha mwisho unasoma mbali sana, unasoma mbali sana. Na ndo maana Biblia inasema uliye mtakatifu uzidi kujitakasa, uliye mchafu uzidi kujichafua. Na Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije mwivi akakunyang'anya. Maana yake ni kitu gani? Mtu uliyepata neema ya kumjua Kristo, tulia kwa Mungu 100%, usiwe vuguvugu. Lakini pia mtu ambaye hujapata neema ya kumjua Mungu, unapaswa kumjua. Hata kama hujaelewa, basi uokoke kama mimi. Mimi niliokoka kwa kulazimishwa, nimemwelewa Yesu ndani. Na ndio maana kitu nachotaka niseme kwa wale watu ambao bado hawajampa Yesu maisha yao, wampe, hata kama waelewi wanakoenda, wataelewa mbele ya safari. Nilikuwa najaribu kuangalia mambo kadhaa ndani ya Biblia, lakini ngoja nikusomee mistari tu kama mitatu, halafu nifafanue mambo machache. Nitakuletea mambo mazito yanayoendelea. Mathayo sura ya 24 na ule mstari wa 3, wa 36 na wa 42. Mathayo 24 mstari wa 3, mstari wa 36 na mstari wa 42. Somo letu linasema kutimia kwa nabii za siku za mwisho ni ishara ya kuliandaa kanisa kwa unyakuo. Unapoona mambo yaliyotabiriwa yanatimia kwa kasi kubwa, Maana yake Mungu anatuma ujumbe kwa kanisa. Tunapozungumza kanisa hatuzungumzi jengo, na ndio maana Biblia inasema hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Bwana. Tunapozungumza kanisa tunazungumza mtu na Kristo ndani ya moyo wake. Kwa hiyo ninaposema, unapoona ishara zinatimia zilizotabiriwa, ni ishara ya kuandaliwa kwa kanisa. Maana yake ni ishara ya kuandaliwa wewe kama bibi harusi kwa ajili ya safari. Moja ya tukio ambalo litakuja kuishangaza dunia ni tukio la unyakuo, na lenyewe limepiga kasi sana na limekaribia kwa jinsi ya ajabu sana. Ngoja nikuoneshe mambo machache alafu nitakurudisha kwenye hali ya kawaida. Mambo ya Mungu huhitaji kwenda kuyatafuta kwenye dictionary kubwa. Hauhitaji labda kwenda juu sana mawinguni uachiliwe kule ukayaone. Mambo ya Mungu yanafafanuliwa kwa mazingira haya haya tuliona hayo. Na ndio maana Biblia inasema hivi, asemaye ananipenda mimi na huku anamchukia ndugu yake, huyu anipendi mimi. Maana muonaye mtu amemuona Mungu. Maana yake masuala ya Mungu tunayo hapa hapa tulipo, na yatatimia hivi hivi tunaona. Na watu wengine wanafikiri labda siku ya unyakuo kwamba labda kuna vitu gani vitatokea. Mazingira hivi hivi yatakuwa yanaenda, ila kuna andiko moja Yesu alisema, Baba nakushukuru kwa sababu mambo haya uliwaficha wenye hekima ukawafunulia watoto wachanga. Maana yake ni nini? Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, ukisoma kuanzia ile sura ya kwanza na ya pili, Paulo anasema kwamba injili ya Kristo ni upuuzi kwa wanaopotea, lakini ni nguvu na wokovu kwa wanaokolewa. Mambo ya Mungu ili uyajue ni lazima ushuke chini, Mungu ainuliwe juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuoneshe mambo machache ya ajabu sana. Mathayo sura ya 24 na ule mstari wa 3 wa 36 na 42. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Kuna maswali matatu pale. Wanafunzi walimuuliza Yesu swali muhimu sana. Bwana Yesu, utuambie, wewe utakuja lini? Yesu atakuja tena kulichukua kanisa. Maana yake walikuwa wanataka kujua siku sahihi kwamba ni lini utakuja kwa ajili ya kulichukua kanisa. Swali la pili, nampenda sana mwanafunzi aliyeuliza hili swali, ama walikuwa wanauliza kwa kupokezana. Akauliza swali la pili, nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Maana yake tusipojua siku ya kuja, tuangalie dalili gani. Lakini swali la tatu akauliza, na mwisho wa dunia ni lini? Kutakuwa na tukio la unyakuo, kutakuwa na tukio la mwisho wa dunia. Sasa haya maswali walipouliza yalikuwa na maana sana, kwamba walitaka kujua siku ya kuja kwa Yesu ni lini. Na wewe unaweza ukajiuliza ndani ya moyo wako jioni ya leo kwamba Yesu anakuja lini. Na kama unaweza ukatafuta ndani ya Biblia ama ukamuuliza askofu ama mchungaji ama mwinjilisti akwambie Yesu atakuja lini. Kama ajui, hamia swali la pili, nini dalili za kuja kwa Yesu? Ngoja twende kwenye Mathayo hiyo 24:36. 36 inasema hivi, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna haijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Siku ya kuja kwa Yesu hakuna anayejua. Mchungaji hajui. Mchungaji mtumishi Mwandu anayehubiri mahali hapa, usijaribu kumuuliza Yesu anakuja lini, hata kama anahubiri mpaka moto unashuka, na yeye hajui. Malaika walio mbinguni hawajui. Kibaya zaidi, hata Yesu mwenyewe mwenye safari hajui. Sasa kwa sababu hayo yote hayajulikani, tunahamia kwenye mstari wa 42. Mstari wa 42 anatoa angalizo: kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wetu. Wito wa kule mbinguni wanachoita, wanasema ewe mtu wa Kalela, wanasema ewe mtu wa Kigoma, wanasema ewe mtu wa Tanzania, wanasema wewe mtu wa Afrika, kesheni kwa maana hamjui siku ya kuja kwa Bwana Yesu.
Maana ya kukesha haina maana usiwe unalala, haina maana usiwe unasinzia, ina maana dumu katika kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Dumu katika kufanya haki, dumu katika njia ya kweli. Ina maana kwamba siku ya kuja kwa Yesu haijulikani, haijalishi atatokea usiku ama atatokea mchana ama atatokea jioni ama atatokea alfajiri. Unachopaswa kufanya, unatakiwa uwe tayari. Kwa nini nimesoma hii misali? Nimekuwekea makusudi. Swali ambalo wewe unajiuliza, Yesu atakuja lini, halina majibu. Dalili zake hizo ndizo tutapitia. Sasa angalizo la Yesu anachosema, tukeshe tukiomba, tukeshe tukiwa tayari, tukeshe tukiwa na mioyo safi. Kuna mambo niliyazungumza hapa mwaka juzi machache, siku ya leo ngoja niyaweke sawa, halafu tutaingia ndani zaidi kuanzia siku ya kesho. Niliwasomea ujumbe wa habari ya zile mambo matatu ya kuzingatia, kuiangalia kama ishara ya kurudi kwa Yesu. Niliweka habari ya mpinga Kristo namba 666, sitadili nayo sana kipindi hiki, lakini niligusia taifa la Israeli, lakini niligusia namba ya Mungu 3500. Sasa kwenye taifa la Israeli kuna ishara nyingi sana ambazo zitaangukia kule, na ishara ya mwisho kabisa ya kurudi kwa Yesu itamalizikia Israeli, ambayo itakuwa ni kuanguka kwa nguvu ya kijeshi ya taifa la Israeli. Watu wengi wasiojua wanadhani Israeli kijeshi ni ndogo na wanaamini inasaidiwa na Marekani. Sasa sikiliza siku ya leo nipate kukufungua macho. Kitabu cha Danieli sura ya 12 ukisoma vizuri pale inaelezea habari ya siku za mwisho itakavyokuwa. Halafu mstari wa 8 inasema hivi: tena mtakapoona wamekwisha kuvunja nguvu za hao watakatifu, hapo ndipo ule mwisho utakapofika. Huyu aliyetabiri ni Daniel. Ukirudi kwenye kitabu cha Luka 21 mstari wa 20, anasema mtakapouona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi pande zote, basi jueni chukizo la uharibifu limekaribia. Ukienda Mathayo 24 mstari wa 14 na wa 15, anasema mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu alilolitabiri Danieli, asomaye na afahamu. Ndipo walio Uyahudi wakimbilie milimani, na walio shambani wasirudi nyumbani, aliye juu ya dari asishuke chini. Maana yake sasa kitabu cha Danieli 12 ni unabii ambao Danieli aliutabiri, nguvu ya kijeshi ya Israeli itaangushwa. Lakini kwenye Luka inaeleza kabla ya kuangushwa watauzunguka Yerusalemu. Nilieleza kwa habari ya mgawanyiko na fitina za malumbano ya Mashariki ya Kati, kati ya Israeli na Gaza, kati ya Israeli na Palestina. Nilisema hakuna mwanadiplomasia duniani atakayefanikiwa kuileta amani ya Gaza na Israeli. Ile iko ndani ya unabii, kwa sababu changamoto iko hivi: Israeli kisheria kwa jinsi ya dunia inatakiwa kugawanywa, upande mmoja uende Palestina, upande mwingine uende Israeli. Lakini kibiblia kuna zuio liliwekwa kwa ajili ya kwako wewe mtakatifu, kwamba Israeli wanasimamia agano la babu yao Ibrahimu. Wanasema nchi hii tulipewa na Mungu kupitia Ibrahim baba yetu, na michoro yake inaelezwa yote ukisoma kitabu kile cha Kutoka. Ukisoma kitabu kile cha Kutoka kuanzia ile sura ya ukiangalia, ukizungumza kile kitabu cha Kutoka sura ya 3 kinafafanua vizuri sana. Musa anapewa mpaka na mipaka ya Israeli. Lakini nilieleza kwamba kipindi Israeli inakuja kujipatia uhuru mwaka 1948 alikuta ile nchi kisheria imegawanywa sawasawa, maana yake wa Palestina ni ya kwao. Yeye akaja, Mungu ametupa ni ya kwetu, wakapigana wakawatoa. Kwa hiyo ule mgogoro ulishawekwa kwamba Mpalestina ang'ang'anie Israeli, ndani ya Israeli kuna eneo lake. Kwa hiyo italazimika ili dunia iamue, lazima Israeli igawanywe. Na Mungu anasema Yerusalemu haitagawanywa.
Sasa kwa king'ang'anizi kile, kwa ajili ya masilahi ya mipaka, Israeli itaingia vitani. Hata Oktoba 7, 2023, kilichowaingiza vitani ni mipaka, si kingine, na ndicho nilichohubiri hapa 2023. Sasa kitu gani kitakwenda kutokea? Ugomvi huu wa vita utakapoendelea, kuna tukio hili litatokea. Naomba ulitunze ndani ya moyo wako. Kama litakukuta ukiwa hujaenda, kama litakukuta ukiwa hai, kwa maana ya kwamba yatatokea kabla ya kuondolewa. Likikukuta hili vuguvugu upo hai, utalishuhudia kwa macho ya damu na nyama. Likikukuta ulishaenda mbinguni, utalichungulia ukiwa mbinguni linavyoendelea hapa duniani. Israeli tunakoenda inakuja kuzungukwa na nguvu za majeshi kwa kosa la uonezi ama makosa ya kivita. Kuna sheria za kivita unapopigana vita. Moja ya sheria za kivita, hauruhusiwi kupiga kwenye taasisi kama shule, makanisa, hospitali. Hauruhusiwi kupiga raia, hauruhusiwi kuua watoto. Makosa yale yote Israeli ikayafanya totally. Zile vuguvugu litakapokuja kuendelea, unajua dunia inaamini kilanja wa dunia ni Marekani. Akiamua yule jambo, kila jambo linakaa sawa. Sasa itafika muda watasubiria maamuzi ya Marekani ambayo yataunganishwa kwenye Umoja wa Mataifa, waone kama wanachukua hatua kwa ajili ya kumsaidia Palestina. Yatakapokuja kuonekana hayana msaada, kuna mataifa yatakuja kuungana yakiongozwa na taifa la Urusi, lakini pia ichungulie Irani kwenye unabii. Yatakapokuja kuizunguka Israeli, watakuja kwa lengo la kupigania uhuru wa mipaka. Lakini watakapokuja kwa lengo la kupigania uhuru wa mipaka, nguvu za kijeshi za Israeli hatakuja kuweza kudhibiti nguvu za majeshi zitakazopigana naye. Kwa nini? Saa ya Mungu itakuwa imeamuriwa nguvu yao ipate kudondoka. Itakapoangushwa ile nguvu, hapo ndipo mwisho utakapokuja, na zile dalili zote zinaenda zinatimia. Wafuatiliaji wa mambo, hata turudi tu kwenye mambo ya kawaida, nitakuingiza ndani zaidi na kuwekea misingi sasa hivi. Ukiangalia sasa hivi, adui wa taifa la Israeli, Russia yumo, Uchina ipo. Wangapi waliona lile tukio la taifa la China lilipeleka chakula Israeli na ndege ambazo hazinaswi na lada? Mwambie mwenzio halo, mwambie usiogope, ila badala yake rudi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia hii itakusaidia. Hakuna jambo ambalo Mungu atalipanga likafeli. Mungu akisema upendo utapungua, lazima utapungua. Hata nyinyi mnaona, hata siku ya leo upendo ulishapungua. Hata kwenye kwaya unayoimba ni mashuhuda, upendo ulishapungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu likisema kizazi cha zinaa kinakuja, lazima kitatokea. Na ndio maana tunaona leo wanazini mpaka wanaume wanaolewa. Neno la Mungu likizungumza kwamba siku za mwisho watatokea manabii wa uongo, itatokea. Na ndio maana leo kuna watu kama wale waliofungiwa na serikali, anajiita ni Mungu. Kwa hiyo kama neno la Mungu linazungumza ya kwamba hii nguvu ya kijeshi itaanguka, itaanguka kweli. Wasiojua kwa nini Amerika ipo kwenye unabii, ni mwana kondoo mwenye pembe mbili, mnyama wa nchi kavu na bahari. Kwa nini ipo karibu na Israeli? Ina makusudi makubwa sana. Israeli huwezi ukaiangusha kabla ya wakati wake. Wataalamu wa kujua au maturudi kwenye utaalamu wa intelijensia ama upelelezi wa kivita na kupangilia vita, mwenye uwezo na akili ya juu ya kupangilia matukio na kujua nini kinaendelea ni Mwisraeli. Marekani ni mtaalamu wa kutunza taarifa. Sasa maana yake Nguvu ya kijeshi ni pamoja na kuwa na uwezo wa kujua mbinu za adui yako na jinsi ya kumshambulia na kumaliza kabla hajajua jinsi ya kupambana na wewe. Na ndiyo mbinu anayotumia nayo. Na ndio maana nitakufafanulia mambo ya kaza wa kaza ndani, lakini kitu ambacho nataka nikuwekee ndani ya moyo wako jioni ya leo ni kwamba ukirudi kwenye nguvu ya kijeshi, Israeli iko juu sana, lakini itaangushwa. Lakini jambo la pili ambalo nililieleza mwaka jana, haya nayawekea utangulizi. Mwambie mwenzio, mwalimu anaweka utangulizi. Mwambie kesho tunaanza kuinua boma. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili nilieleza habari ya ujenzi wa hekalu la tatu kule Mashariki ya Kati, na niliwasomea hapa, nitawasomea tena. Na tukasema pale itatolewa sadaka. Tunavyozungumza na wewe, sadaka inayotakiwa kutolewa kwenye hekalu la tatu ni ng'ombe mweupe ambaye hana doa hata moja. Walikuwa na miaka kadhaa wanamtafuta, mpaka sasa hivi wamepata ng'ombe watatu kule Marekani, na wanataka kuwapandisha wapate mmoja aliyepshua hana doa hata moja. Maandalizi ya ujenzi wa hekalu la tatu yalishakamilika. Wakati wewe unatunza moyoni mtu bila kumsamehe, na Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, kwa maana pasipo hilo hakuna atakayeweza kurithi ufalme wa mbinguni. Unapotunza chuki na mtu, kalenda ya mbinguni ya kurudi kwa Yesu inazidi kusogea, na unajua kwamba chuki haiwezi ikaenda na mtu. Lakini kadhalika unapoendelea kutenda dhambi, kalenda ya mbinguni inazidi kusogea kwa ajili ya kurudia watakatifu na kubakiza watenda dhambi duniani. Kwa hiyo tuko maili nyingi sana kwenda mbele, tuko maili nyingi sana, nyingi sana. Kuna mpango unaendelea Israeli, nitakufafanulia siku ya kesho. Wakati pale Mwanza nawaeleza mambo fulani yalipotokea, nikawauliza vipi haya tuliyokuwa tunayasema, kila mmoja akabaki anashangaa. Lakini kwa vile binadamu tuna haiba ya kusahau, unaweza ukahubiriwa jambo ukaona kabisa kuanzia siku ya leo nimeacha dhambi, yani kuanzia siku ya leo sitatenda mabaya. Baada ya wiki moja unasahau. Kesheni basi, maana hamjui saa wala siku atakayokuja mwana wa Adamu. Kila aliye na matumaini hii na azidi kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Kigoma. Jambo na habari niliyokuja nayo mahali hapa, nimekuja kuambia turudi kwa Yesu wazima wazima, sio nusu. Dhambi zetu zote tukabidhi msalabani, sio nusu. Kama ile tenzi inayoimba dhambi zangu zote wala si nusu, zote zimeenda msalabani. Sema amina kubwa Bwana. Kwa vile umepata nafasi ya kusikia mambo haya, Mungu atakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Kigoma. Kama kuna mtu ananielewa, aweke mkono hapa hewani, halafu aseme hapana kwa shetani, ndiyo kwa Bwana Yesu. Sema amina kubwa. Jengo hili tunapolijenga, tunapolimaliza, tukilikalia ndani, siku ya unyakuo tuache jengo na chuma zake na mabati yake, sisi twende mbinguni kwa Baba yetu aliyetuita. Asiwepo mtu wa kubaki. Hili jengo my friend, hata tukikuachia peke yako baada ya unyakuo halina maana tena. Halina maana. Kama shela, ukishamaliza shela kuifungia harusi, ukivaa siku ya nane nane utaonekana kituko. Kila vazi na mahali pake. Tikise mwenzio, mwambie halo, mwambie sikia hii habari. Siku ya kwenda mbinguni ukibaki hapa, imeandikwa hivi, tutabadilishiwa mavazi ya haya tulionayo yatabaki hapa. Siku ukibaki utaokota mitumba mingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Kigoma. Haleluya, haleluya. Hebu mtu mmoja ambaye anaamini atakwenda pamoja na Bwana juu, apunge mkono juu, apige vigelegele na shangwe za kutosha katika jina la Yesu Kristo. Dhambi yoyote iliyokuwa inakushikilia Tunakwenda kuitangazia matanga wiki hili, haitakukalia tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kwa glory. Chunguza Bwana, chunguza,